Wewe.
Sogea kwa huku, majirani zako naona kama wanasikiliza.
Ehe.
Wale watoto wangu wawili wale mapacha.
Ehe.
Wale wa kike.
Ehe.
Mambo yameharibika.
Kivipi mama?
Ya mambo ya kike wamepata.
Oh.
Sasa nimewaza. Hapa mjini sioni mzee.
Ehe.
Shangazi zake na bibi kijijini.
Ehe.
Nikasema shoga yangu, nikopeshe hela, niwapeleke watoto nisije nikaaibika.
Eh. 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 Ah.
Ndo hiyo tu.
Chukua watoto wako mapacha, kaa nao chini, waelimishe, waambie ule sio ugonjwa, ile sio aibu. Umenielewa vizuri Katarina? Wafundishe namna ya kujisitiri.
Wewe Ngoja kwanza. Utandawazi rafiki yangu umekuharibu. Wewe sasa hivi unapata wapi nguvu ya kuongea na mtoto kwa umri wako?
Nisikilize nikwambie.
Utamwambia nini?
Mtoto wako uliomzaa unakaa naye, la sivyo kuna masomo wengi mitaani huko.
Ehe.
Na wale masomo ndio wanatuharibia watoto. Kwa hiyo mtoto lazima uwe naye karibu, wewe kama mama umfundishe. Umenielewa? Nisikilize sasa.
Hii ase kwa upande wangu itakuwa ngumu.
Sasa nisikilize, kama nilivyokuambia hii kitu sio siri.
Ehe.
Mambo ya mwanamke kuenda hedhi kila mwezi sio siri wala sio aibu, kwa sababu ni lazima. Na ni lazima ukamshirikishe mume wako.
We. Hey, mume wangu mambo ya hedhi, mimi mwenyewe nikiingia simwambii.
Hapana.
Alafu watoto ndo we.
Anatakiwa ajue. Kwa sababu sikiliza, baba asiposhirikishwa kwenye masuala ya afya ya uzazi, masuala ya afya ya hedhi, wale watoto wako watapata pela ya nani hii?
I see.
Ya hizi taulo, ama wakipata changamoto za mambo ya afya ya uzazi watamwambia nani? Baba ndo anawajibika katika familia kutoa hela kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, sio siri, sio ugonjwa, ni kitu ambayo Mungu ametupa na wanaume pia wanajua.
Kwa hiyo ni mchane kwamba watoto ni 1 2 3.
Kakae na mume wako, umwambie, umchane live kabisa ajue watoto wameshakuwa, tushauriane, kwa sababu usipofanya hivyo huyo mtoto atapata vishawishi huko mtaani.
Tushauriane, tuwafundishe.
Anaweza kapata ka boyfriend akamwambia, alafu kama anataka kwenda kununua hii kitu hana hela, akapewa hela na boyfriend wakati baba yupo, na baba anajua kila mwanamke anaingia hedhi mwisho wa mwezi.
Ile mambo
Alafu atapata vishawishi, akishapewa hela akanunua, malipo yake ni nini?
imeisha hiyo.
Mimba za utotoni, watoto wa utotoni, watoto wa mtaani.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.